Ninaliita jina la Ibrahimu, ninaliita jina la Isaka, ninaliita jina la Yakobo, maana hao ni baba zetu wa imani. Ninaliita jina la Ibrahimu, ninaliita jina la Isaka, ninaliita jina la Yakobo, maana hao ni baba zetu wa imani.
Mungu kamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako, maana mimi nataka kukufanya wewe kuwa taifa kubwa. Mungu kamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako, maana mimi nataka kukufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Ninaliita jina la Ibrahimu, ninaliita jina la Isaka, ninaliita jina la Yakobo, maana hao ni baba zetu wa imani. Ninaliita jina la Ibrahimu, ninaliita jina la Isaka, ninaliita jina la Yakobo, maana hao ni baba zetu wa imani.
Kaondoka na Sarai mke wake na Lutu mwana wa ndugu yake na vitu vyote walivyojipatia, wakaondoka kwenda Kanani. Kaondoka na Sarai mke wake na Lutu mwana wa ndugu yake na vitu vyote walivyojipatia, wakaondoka kwenda Kanani.
Ninaliita jina la Ibrahimu, ninaliita jina la Isaka, ninaliita jina la Yakobo, maana hao ni baba zetu wa imani. Ninaliita jina la Ibrahimu, ninaliita jina la Isaka, ninaliita jina la Yakobo, maana hao ni baba zetu wa imani.
Yatufunza nini sote? Tuwe na lengo moja kama baba wetu Ibrahimu alivyokuwa. Yatufunza nini sote? Tuwe na lengo moja kama baba wetu Ibrahimu alivyokuwa. Tuchukue neno la imani lituongoze katika njia zetu, ndipo tuweze kumwona baba yetu, tukae naye milele na milele. Tuchukue neno la imani lituongoze katika njia zetu, ndipo tuweze kumwona baba yetu, tukae naye milele na milele.
Ninaliita jina la Ibrahimu, ninaliita jina la Isaka, ninaliita jina la Yakobo, maana hao ni baba zetu wa imani. Ninaliita jina la Ibrahimu, ninaliita jina la Isaka, ninaliita jina la Yakobo, maana hao ni baba zetu wa imani.